Dawa. Oh, haleluya. Oh. Ila damu yake nasema hakuna, hakuna. Haleluya, dawa, dawa, dawa hiyo, hiyo, hiyo kututakasa ila damu yake. Haleluya, makofi kwa Yesu. Oh, oh, ah, oh. Oh, sipati patanishwa bila yake. Oh, hukumu yanitisha mie yake, nasema hakuna, hakuna sawa. Oh, oh, kutakasa bila damu yake Yesu. Haleluya. Yashinda ulimwengu hiyo yake Yesu. Ona kutufikisha juu hiyo. Nasema hakuna dawa, dawa. Oh, haleluya. Oh, Yesu. Oh, haleluya. Nasema hakuna, hakuna.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako wakati huu, tunanyenyekea msalabani mwako, mahali ambapo Bwana uliaibishwa, mahali ambapo Mungu wangu ulifedheheshwa, mahali ambapo Bwana palishusha thamani yako ya uungu, ukadharauliwa, ukaonekana si chochote si lolote, lakini hayo ukayakubali kwa ajili yangu. Asante Mungu mwema, maana kupitia hilo Mwokozi tumeponywa. Na kushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya jioni na wakati huu. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umetupa kibali mbele zako kuwepo nyumbani mwako kwa ajili ya kumbukumbu hii kubwa ambayo Mwokozi inatutafakarisha mambo ya ajabu, mambo makubwa ambayo Mungu ulifanya chini ya jua na katikati ya ulimwengu.
Asante Mfalme,
Maana neno lako linasema ya kwamba ulikuja kwa walio wako, hawakukubali, hawakukupokea, walikukataa.
asante, asante Jehova, asante Jehova Rafa,
Lakini mfalme, wale ambao walikukubali ukawafanya kwa watoto wako.
tukuza wewe.
Asante kwa kuwa umetupa neema hii jioni ya leo kuwepo mahali hapa. Naalika neema yako, naalika uwepo wako, naalika nguvu zako ziwe pamoja nasi katika ibada hii jioni ya leo. Tamalaki Bwana, ukatukubali Bwana, si kwa akili wala kwa nguvu zetu, bali kwa Roho yako Mtakatifu anayetusaidia. Tunajikabidhi kwako wakati huu tunapoenda kuanza ibada hii jioni ya leo. Au anza nasi, umalize nasi, katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu naomba, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndio ujumbe ambao ninao asubuhi jioni ya leo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naomba mmoja anisomee kitabu cha Kutoka 12, Kutoka 12. Sasa nitaomba nianze kuwapa maandiko maana tutasoma. Naomba Marima utansomea Mwanzo 15. Marima 15, Mwanzo 13 na 14. 13 na 14 Marima. Alafu nitaomba nani mwingine ambaye ata Lawrence utansomea Mwanzo 46. Mwanzo 46 1 mpaka 7. Mwanzo 46 1 mpaka 7. Alafu nitaomba mzee Haule utansomea Mwanzo 37 26 na 28. Mwanzo 37 26 mpaka 28. Alafu Dr. Victor utansomea Kutoka 1:8 mpaka 14. Kutoka 1:8 mpaka 14. Tasoma sana maandiko kwa sababu leo tunaadhimisha, leo ni kama maadhimisho. Ni maadhimisho ya kifo cha Yesu msalabani, au Pasaka kwa lugha nyepesi ni Pasaka. Maana yake Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu. Tunapoiandaa Pasaka maana yake ufufuo. Tutasoma maandiko mengi. Kwa nini tunakumbuka? Kwa nini tunaadhimisha? Kwa nini kuna Ijumaa Kuu? Kwa nini tunakumbuka Pasaka? Pasaka ni nini? Nataka jioni ya leo Mungu atupe neema tujifunze. Kutoka 12. Kutoka 12.
Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri. Akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu,
Itakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa sababu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mme wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika
Katika kizingiti cha juu.
kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazo mla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi.
Nisome tena Yohana 1 mstari wa 29. Yohana 1 mstari wa 29. Maandiko ya neno la Mungu yanasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Nirudie tena, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu Ichukuae dhambi ya ulimwengu. Wapendwa wa Bwana Yesu asifiwe. Naomba nizungumze kidogo historia kidogo ya Pasaka na maandiko ambayo tumeyasoma ya kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza na kuendelea, na ile mstari wa nikaongezea Yohana 1:29. Nataka tuone Pasaka. Pasaka haikuanza tu wakati wa Agano Jipya au wakati wa Yesu Kristo. Tunapozungumza Pasaka ni kitu kilichoanza muda mrefu, na kilianzia wapi? Tunaweza tukasema neno Pasaka au sikukuu ya Pasaka ilianzia kwenye hii Kutoka 12, na wakati huo Mungu anamwambia Musa na Israeli yote, hii sikukuu itakuwa ni ya milele, haitakoma, maana yake itaendelea kizazi chote. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza neno Pasaka, tunazungumzia kuachiliwa, tunazungumzia kuruka juu bila kuleta madhara, kuruka juu bila kuleta madhara. Kwa tunapozungumzia Pasaka, tunazungumzia kuachiliwa, tunazungumzia kuruka juu bila kuleta madhara. Ndio maana Waebrania wakaita neno pesa, kama unavyoweza kuandika pesa, ila pale mwisho unaweka h, pesa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ambalo Wayunani sasa wao wakaita neno pasacha, pasacha hivyo hivyo. Waebrania waliita pesa, pesa kwa kuandika hivyo hivyo, ila mwisho unaweka h, ambalo Wayunani wao wakaita pasacha, kama hivyo unavyotamka hivyo hivyo, ambalo linakaribia sana na neno letu la Kiswahili Pasaka. Jamani, amina. Ambalo wazungu sasa wao wakaita neno Passover, Passover, ambao ni hilo ambalo nimekuambia tunapozungumzia Pasaka, maana yake ni kuachilia, maana yake ni kuruka juu bila kuleta madhara. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Kwa tunazungumzia kupitwa bila kufanyiwa madhara, bila kupata madhara. Tunapozungumzia Pasaka, tunazungumza kupitwa na kifo. Tunapozungumzia Pasaka, tunazungumzia kupitwa bila kuachwa na majonzi. Tunapozungumzia Pasaka, tunazungumzia kupitwa bila kuachwa na maumivu ya kifo. Haleluya. Sasa nisikilize. Mungu tangu mwanzo, tunapoendelea kuangalia historia ya Pasaka, alikuwa amemwambia Ibrahim kuwa uzao wake ungekuwa wageni katika nchi ya Misri muda wa miaka 400. Muda wa miaka mingapi? 400. Hebu soma kutoka nini Mwanzo 15. Marima. Andiko hapo alikuwa usome. Tandao twende haraka.
Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi.
Mpaka 14. Kwa unaona utabiri wa Mungu, anamwambia nani? Anamwambia nani hapo? Anamwambia nani? Anamwambia nani? Naomba zungumza kwa sauti. Anamwambia nani? Anamwambia Abraham ya kwamba uzao wake ungeenda kwenye nchi nyingine na wangetumikishwa miaka 400, na baada ya miaka 400 Mungu angehukumu lile taifa ambalo linawatumikisha watu hao. Na tunaona sasa ule mwaka 1875, 1875 tunamuona Yakobo na watoto wake wanaenda kwenye nchi hii ya Misri. Tusome Mwanzo 46 mstari wa 26. Anasema nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliotoka viunoni mwake bila wake za wanawe. Yakobo nafsi zote walikuwa 66. Walikuwa 60 na ngapi?
66. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Na wana wa Yusufu aliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili, nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70. Kwa unaona ule mwaka wa 1875 kabla ya Kristo, Yakobo na watoto wake na familia yake wanaingia, wanatoka Kanaani, wanatoka nchi yao, wanaenda Misri, wanahamia Misri. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Na wakakaa Misri miaka ile ile iliyotamkwa na Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo 15, 13 na 14. Tusome Mwanzo 37, 26 na 28. Mwanzo 37, 26, 28. Na ule wa 46 jiandae.
Mwanzo 37, 26, 28.
26, 28.
Yuda akamwambia ndugu zake, narudia tena. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali.
Ndugu zake wakakubali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema 28.
Wakapita wafanya biashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Unaweza ukaona mwanzo wa Israeli kuingia Misri, ya kwamba kuna kijana anaitwa Yusufu anauzwa, na bahati mbaya hauzwi na maadui, anauzwa na ndugu zake. Wanamuuza Misri, wanafikiri wamemuweza, kumbe wanatimiliza kusudi la Mungu juu ya Yusufu. Wanamsaidia Yusufu kutimiliza ndoto zake. Jamani, haleluya! Nataka nikwambie mchana jioni ya leo, nataka nikwambie unayenisikiliza ya kwamba hata unapoona maadui wanajipanga kinyume na wewe, sio wakati wa kukata tamaa. Nataka nikwambie ukiwa kwenye njia za Mungu, kwenye mapenzi ya Mungu, nataka nikwambie wanatengeneza njia kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Twende 46.
46. Moja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua. Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamuona wa kwanza anakuwa Yusufu, anaenda kule anakaa miaka 30 Misri. Baada ya muda Yakobo anakwenda kupandishwa, na wakati anakwenda kupandishwa akiwa na hofu, akiwa na mashaka, si kitakachotokea, lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu wa Mungu anamtokea Yakobo, ananena naye katika ndoto usiku, anamwambia Yakobo, Yakobo, ni Mungu wa baba yako, wewe ni Mungu wa Isaka, na usiogope kwenda Misri, maana nitakuwa na wewe. Ukaeke mikono juu ya mwanao Yusufu, maana ndiyo nimeandaa kwa ajili ya kulibariki taifa langu. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Akamwambia nitaenda pamoja na wewe, ninakuwa, usiogope. Naomba Mungu akutie nguvu. Kila unachokifanya nenda na Mungu.
Fanya na Mungu. Chochote unachofanya, naomba ufanye na Mungu. Chochote popote unapoenda, enda na Mungu. Haijalishi. Sikiliza, naomba nikwambie mtu wa Mungu uliyeokoka, popote unapoenda nenda na Mungu. Hata kama unakwenda kujenga, jenga na Mungu. Unakwenda kupanga, panga na Mungu. Unakwenda kuolewa, olewa na Mungu. Unataka kwenda kuoa, oa na Mungu. Chochote unachokifanya, fanya pamoja na Mungu. Nataka nikwambie, ukifanya pamoja na Mungu, hata ikitokea chochote, Bwana atakuwa upande wako, Bwana atakuwa mtetezi wako, Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Kwa kipindi chote Yusufu alichokaa madarakani, baada ya Yusufu kupelekwa gerezani, sizungumzii, siwezi kusimulia hicho kalivyokaa Misri mpaka alipopelekwa gerezani. Baadaye Farao anaota ndoto, baadaye anaitafsiri ndoto ya Farao, baadaye analeta neema katika taifa la Misri, mpaka Farao mfalme wa Misri anaamuru, anatangaza ya kwamba mtu wa pili baada ya yeye atakuwa ni Yusufu, atakuwa ni Yusufu. Na baadaye anaamuru taifa lote limsikilize Yusufu. Yusufu akawa mkubwa katika nchi ya Misri. Sikiliza, wale kina Ruben, wale kina Gadi, wale kina Naftali walifikiri wanamaliza Yusufu, kumbe ni sawa na kumpiga chura teke. Wanafikiri wanamuua Yusufu, kumbe wanaandaa njia ya baraka za Yusufu, Yusufu kwenda kuinuliwa. Ndivyo inavyotokea leo. Yule Mungu wa Yusufu yuko hapa, yule Mungu wa Yakobo yuko hapa, anaweza kutenda kwa ajili yako. Usiogope wakati wanapoandaa mikakati mibaya kwa ajili yako, wanapojipanga kwa ajili ya maisha yako, wewe usiogope, jifunge sawa sawa, kaa sawa sawa na Mungu, mwambie Mungu, niko pamoja na wewe, nenda pamoja na mimi. Nataka nikwambie, lazima njia itokee. Haleluya. Kwa kipindi Farao akamfurahia Yusufu, na Farao akamfurahia Yusufu, na Farao. Bwana asifiwe. Yaani fikiria, wameingia ni wageni katika nchi ya Misri, wakaongezeka kasi kuliko wenyeji, na yanazaliwa majitu ya kutisha kuliko wenyeji, mpaka Farao akatikisika, mpaka Farao akaogopa. Jamani, Bwana asifiwe. Narudia, Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ninachoomba. Naomba unapokuwepo mahali paonekane kuna kitu ambacho kimeingia kisicho cha kawaida. Unapopaka kwenye nyumba ya mchawi, wajue kuna kitu ambacho si cha kawaida kwenye hii nyumba. Unapoingia kwenye kikao ambacho hakiko sawa sawa, ukiingia pale wajue kuna mtu ambaye sio wa kawaida hapa. Sio kwa sababu najua kuzungumza sana, lakini uliyembeba sio wa kawaida. Nguvu iliyoko ndani yako sio ya kawaida. Ndicho kilichotokea ya kwamba wale wana wa Israeli wanaingia 70, lakini walianza kuongezeka, walianza kuzidi. Naomba Bwana akuongeze wewe, naomba Bwana akuzidishe wewe katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama wanajikusanya kwa ajili yako, natangaza jioni ya leo, watakusanyana kwa ajili yako, lakini Bwana atapangua vikao vyao, ajenda zao kwa ajili yako zitapanguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama haupo, narudia, hata kama haupo kwenye hiyo kikao, lakini namhubiri Mungu aliye hai, namhubiri Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, namhubiri Mungu wa Eliya. Wala una haja ya kujua walichozungumza. Uliyembeba anajua walichozungumza. Huna haja ya kujua ajenda zao. Uliyembeba anajua ajenda zao. Nataka nikwambie, na ikiwa kinyume na wewe, Mungu atapangua. Narudia jioni leo, Mungu atapangua. Sikilia, waliokuwa wazalishwa walikuwa ni Wamisri, wanaambiwa uweni wazaliwa wote wa kiume wanaozaliwa, wanawake waacheni. I don't know Farao alikuwa anakusudia nini. Lakini watoto wote wa kiume waliokuwa wanazaliwa baada ya tangazo la Farao, watoto wote wa kiume wakawa wanauawa, wakawa wanachinjwa. Lakini Bwana akainua wakunda wawili ambao walikuwa wanamjua Jehova, wanamjua Mungu wa Waebrania. Alipozaliwa Musa, yeye akakataa kuua, wakakataa kumuua Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, Bwana Yesu asifiwe.
Wakiwa kwenye mateso ya makali, wakati wanateseka, Mungu akaanza wakamkumbuka Mungu, wakaanza kumlilia ili awaokoe, na Mungu akawasikia. Kutoka 3, twende Kutoka 3:7 na 10. Kutoka 3:7 na 10.
10 nasoma katika Bwana.
Amen.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu
Hakika nimeona mateso ya watu wangu Yes.
walioko Misri, nami nimesikia
Nami nimesikia
kwa sababu ya wasimamizi wao,
Nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maumivu yao,
maana nayajua maumivu yao,
nami nimeshuka ili niwaokoe
nami nimeshuka ili nipate kuwaokoa na mikono ya Wamisri,
na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile,
niwapandishe kutoka katika nchi ile hata ile nchi njema.
hata nchi njema, Kisha pana nchi ijaayo maziwa
Alafu pana nchi iliyojaa maziwa na asali,
hata mahali pa Wakanaani,
hata mahali pa Mkanaani na Mhiti
Hiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Endelea mpaka 10.
9. Basi tazama kilio cha wana wa Israeli
Basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria,
nimekifikia, tena nimeyaona hayo mateso
tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
hayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitatuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao
Haya basi, nitakutuma sasa uende kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. Jisikilize, katika kipindi ambacho wakiwa kwenye mateso makali walimkumbuka Mungu, wakaanza kumlilia ili awaokoe na Mungu, na maandiko yanasema Mungu akawasikia, Mungu akawaona na Mungu akawahurumia. Naomba Mungu akusikie na wewe, naomba Mungu akuone na wewe, naomba Mungu akuhurumie na wewe. Mwaka huu 2024 uwe mwaka wako wa kutembea kwenye mbingu zilizofunguka katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akuone, Mungu akuhurumie, Mungu akutembelee. Maana yule Mungu wa Musa, yule Mungu wa Yakobo hajakomea kwa Yakobo, hajakomea kwa Ibrahimu, anaendelea mpaka leo. Maana yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kama aliwahurumia Israeli akasikia kilio chao, na leo anasikia kilio cha mtu mmoja aliyekuwa hapa JCC. Naomba akusikie katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai. Kutoka 9, soma. Kutoka 9. Kutoka 9.
Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao, umwambie, Bwana Mungu wa Waibrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Hapana mmoja kama mimi katika ulimwengu.
Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kunyoosha mkono wangu,
Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kunyoosha mkono wangu
na kukupiga wewe na watu wako
na kukupiga wewe na watu wako
kwa tauni, nawe ungelikatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuoneshe uweza wangu.
Sikiliza, kwanza anasema ningeweza kukuulia mbali, tena kwa sauti yangu tu ungekuwa Farao ungefia mbali, lakini kwa nini nimeamua kushughulika na wewe na hiyo miungu yako? Ili nini? Naomba urudie hapo. Ili nini?
Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuoneshe uweza wangu,
Nikuonyeshe uweza wangu,
tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote.
tena jina langu litangazwe katika dunia yote. Hilo ndilo kusudi la Mungu, kushirikia miungu ya Misri. Maana Farao alikuwa jeuri na bahati mbaya alikuwa ameyapiga piga mataifa mengine. Kwa hiyo wote walikuwa wanamuogopa Farao, na alikuwa ogopi Farao, alikuwa anaogopa, ilikuwa inaogopa miungu ya Farao. Kwa Mungu, ili Farao ashushwe awe mdogo kama Python, ilibidi alichokitegemea kipigwe. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya jamani, Bwana asifiwe.
Amina. Amen. Amen.
Musa na Haruni walipoenda kwa Farao sasa ili kumweleza haya maagizo aliyopewa na Mungu, ndipo wakasababisha maumivu yakawa makali kuliko unavyoweza kufikiria. Hebu soma ile Kutoka 5, Kutoka ile 5, Kutoka 5.
Wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue.
Yaani walipoenda wakampa Farao taarifa, ndio wakaleta madhara, ndio wakaamsha, wakapewa kazi mara mbili, wakaanza kuteswa mara mbili. Mstari 24 21 tu. Jamani bika, maana mateso yamekuwa makali. Wanaanza kumlalamikia Musa kwamba harufu yetu imekuwa mbaya na chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake na watu wake. Upanga umekuwa mikononi mwao ili watuue. Maana yake wanamlalamikia Musa na Haruni. Mungu atusaidie. Ona kusudi la Musa, ni kusudi la Mungu. Nimekuambia jambo la kwanza, Mungu anataka aabudiwe peke yake. Nataka nasema tena, Mungu anataka aabudiwe peke yake. Kuna wakati unaweza kusema kwa nini biashara yangu imepigwa? Kwa sababu biashara hiyo haimuinui Mungu. Kwa nini afya yangu imepigwa? Kuna wakati mwingine afya inapigwa. Kuna wakati njia zako zinafanywa giza kwa sababu hazimtukuzi Mungu. Ndio maana Mungu ili akutokee, ili Mungu akutokee na afanye kitu kwa ajili yako, na ili akutukuze katikati ya mataifa, lazima chochote unachokifanya ruhusu yeye atukuzwe na kuinuliwa.
Amina.
Ruhusu yeye apewe heshima na kutukuzwa.
Amen.
Wewe unaacha ibada. Unaacha ibada kwa ajili ya TV chako cha sentimita 40, si mita 42 tu. Unakaa nyumbani sababu ya runinga tu. Unakaa nyumbani kwa sababu yani, lakini huna muda wa ibada. Muda unaotumia kwenye maombi ni mdogo. Mungu wetu asifiwe. Wapendwa, Mungu wetu asifiwe.
Amina.
Kwa nawaambia juzi, tumeamua hata kuweka ibada za jioni. Angalau hata ambao unaenda kazini, najua saa 1 unaweza ukawa unarudi, pitia hata hapa, hata nusu saa tu inaweza. Maana jua wakati mwingine si wote mnaorudi nyumbani ambao mnaweza kuwa na muda wa kusoma neno au hata muda wa kuomba. Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Lakini unakaa nyumbani, kuna siku utaamshwa tu. Kuna siku utakuja bila kupenda. Yaani angalau tu neema ya Bwana iwe kwako. Angalau unajua huwezi patikana mbaiba mchana, hata jioni, hata jioni unahangaika, unahangaika, alafu unajisifia. Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie.
Amina.
Haleluya, Mungu atusaidie. Mungu anataka yeye peke yake aabudiwe. Mungu anataka peke yake aabudiwe. Jambo la pili, anataka Mungu, anasema Wamisri waweze kumjua Mungu wa kweli. Watu wataka wamuone Mungu wako, wamjue Mungu wako. Wale wanaokuzunguka, majirani zako, mwenye nyumba wako, wamjue Mungu wako. Jambo la tatu, Mungu anaweza kwamba watu wajue, Waisraeli wajue ya kwamba Mungu aliyeshuka katikati yao amejaa upendo kwa ajili yao. Amejaa upendo kwa ajili yao, na ndio maana ameshuka. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Inazuia maumivu, lakini inaleta utiisho. Jamani, haleluya. Anasema hata mbwa hatabweka juu ya Israeli. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kilichowaponya Israeli, maana wanaishi Misri, katikati ya Wamisri lazima waponywe, maana yule malaika anapita kwa Wamisri wote, kwenye nyumba zote ambazo ziko Misri. Kitakachojulisha kwamba hii nyumba isipitwe ni ile damu kwenye miimo ya nyumba zao. Jamani, amina. Ndio maana nikasema Passover, Pasaka, maana yake ni kuachwa bila maumivu, kuachwa bila kilio, kuachwa bila msiba, kuachwa bila maumivu, kuachwa ukiwa na utiisho usio wa kawaida. Haleluya. Jamani, haleluya. Kondoo akaandaliwa na ile siku ya 14 akatolewa kuwa sadaka. Alichinjwa jioni, damu ikapakwa kwenye miimo ya milango kuashiria ukombozi wao. Haya yote yalikuwa kama kivuli kabla ya kuja mwana-kondoo halisi ambaye aliandaliwa kabla misingi ya dunia haijawekwa. Bwana, Kwamba kondoo aliyechinjwa mara ya pili hapakwi kwenye madirisha wala kwenye milango, anapakwa kwenye mioyo ya watu ambao Yohana anasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, kwamba ile damu ya kondoo. Kwa maana leo hatuvamiwi na mapepo, kwa maana leo haturogeki, kwa maana leo hatuwezi kufa kwa sababu kuna mchawi ameamua kutuua. Hiyo haitakuwepo kwa kuwa iko damu. Nasema iko damu wapendwa, kwa ajili ya watoto wako. Iko damu wapendwa, kwa ajili ya mke wako. Iko damu wapendwa, kwa ajili ya biashara yako. Iko damu wapendwa, kwa ajili ya masomo yako. Iko damu wapendwa, kwa ajili ya maono uliyo nayo, ambayo hiyo inazuia kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena haleluya.
Amen.
Baada ya kufanya kila kitu alichoagizwa na Mungu juu ya kila familia ya kuchinja, kupaka damu juu ya miimo, usiku wa manane malaika mharibu au muuaji akapita juu ya Misri yote na kuwaua wazaliwa wote wa kwanza walioishi Misri, isipokuwa nyumba ya Waisraeli pekee ndio haikuguswa. Soma 12:29 mpaka 30, haikuguswa. Soma 29 12 Kutoka 19. Natamani nimalize. Sasa natamani angalau uelewe Pasaka tunapoadhimisha. Kutoka 22 29 30, 22 29 mpaka 30. Ukipata soma 29 mpaka 30. Ukipata soma
Kutoka 22:29 mpaka
Kutoka 12:29. Kutoka 12:29 mpaka 30.
12:29, nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Hata ikawa siku ya usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza.
Yes, akawapiga wazaliwa wote wa kwanza Wengine wakipigwa utapona, na utapona kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya kuja kanisani.
katika nchi.
Utapona kwa sababu damu ya mwana kondoo ina nguvu juu yako. Damu ya mwana kondoo imesafisha maisha yako. Damu ya mwana kondoo imekutambulisha mbele za Mungu. Damu ya mwana kondoo inakutambulisha mbele ya mapepo, mbele ya majini, mbele ya vinyamkela, mbele ya mawakala wote wa Lusifa. Kwa maana tunaamini ya kwamba aliokolewa na damu ya mwana kondoo huwa hawalogeki.
Yes.
Narudia, waliosafishwa na damu ya mwana kondoo huwa hawalogeki. Michawi itaingia kanisani, itawaloga wanaokuja kutakuwa kwa kuangalia shughuli za ibada, lakini waliookoka, waliosafishwa na mwana kondoo, wewe ng'oa macho yako, wewe tupa marungu yako, wewe tupa makombora yako, yatakurudia wewe na watoto wako. Lakini waliookolewa na kusafishwa na damu ya mwana kondoo wanatembea kifua mbele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Ndio ule mwaka 1513 kabla ya Kristo, Israeli akakombolewa, Israeli akatolewa Misri. Kwa nini? Malaika wa mauti akapita juu. Sema akapita juu. Sema akapita juu malaika wa mauti. Mwambie wasione nyumba yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani lazima hebu yenye sijinde. Yaani nikipata watu wanaojua kuringa, alafu wanaojua kujiamini katika Kristo, jamani wangeweza kusema, yaani watapita kwenye eneo la nyumba yangu, lakini hawataiona nyumba yangu. Watakaribia watoto wangu, lakini hawatawaona. Yes. Kwenye eneo la biashara, hawataona biashara yangu. Watapita kwenye eneo la shamba langu, hawataliona shamba langu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya mwana kondoo imezingira everything in my life, katika kila kitu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tikise mwenzako mwambie tumehifadhiwa. Tikise mwenzako mzee Maule na Mkarasha, tikise mwambie kama akasema tunalogwa hatulogeki, tunapangiwa mipango, mipango haipangiki.
Yes.
Kenya mmoja akasema sisi hatupangwingwi.
Hatupangwingwi, si ya Kenya na Kiswahili kibovu, huwa hatupangwingwi. Bwana Yesu asifiwe. Hatupangwingwi. Mtu liliokoka maana halionekani kwenye rada za kichawi, kwenye rada za watesi. Narudia tena, si kama unanielewa. Maana ndio ujumbe wa Pasaka huo. Nitahubiria ujumbe gani nyie? Maana ulinzi wetu ni damu ya Yesu. Wewe ingia tu pale, wewe ingia tu elimu, wewe ingia tu kanyumba kako, wewe ingia tu kamke kako karembo, ingia tu kamume kako kaeni sambo. Hii haitakuzuia kuachwa, lakini iko damu moja, iko damu moja, iko damu moja, damu ya mwana kondoo. Ndio ujumbe wetu. Tunapitwa, mwambie mwenzako tunapitwa. Mwambie pass over.
Tunapita. Pass over.
Mwambie pass over. Mwambie inapita juu. Mwambie inapita hiyo.
Inapita juu. Inapita.
Sema inapita hiyo.
Inapita.
Sema inapita hiyo.
Inapita.
Nimetulia ndani ya damu ya mwana kondoo.
Yes.
Oh, haleluya. Kwa maana Yesu anasema kaeni ndani yangu. Mwambie tumehifadhiwa. Wayahudi na au Waisraeli wakaendeleza hii desturi mpaka leo wanaendelea nayo. Na hata Yesu alipokuja akajikuta wanaendelea na hiyo na hiyo na hiyo shughuli ya kufanya Pasaka. Ya nini? Wakasema ili watoto. Ndio maana leo tuna maadhimisho. Kuna watu hawajui maana ya maadhimisho. Kwa nini TAG inaadhimisha? Kuna watu hawaamini. Nataka nikwambie kwa nini tunaadhimisha? Na wala upagani hamna. Sikiliza, maadhimisho ya kuanzia TAG, ya kuanzia mtoka mbali ametuhubiria kwamba toka Injili, yani Biblia imetuambia tuadhimishe. Jamani, ndio maana tuko hapa ili watoto wetu wanapokuja kutuuliza kwa nini mnafanya hiki, tuwaeleze tulitoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amina.
Jamani amina.
Amina.
Jamani amina. Unaweza kuona sasa Yesu anafunga historia ya Pasaka ya Agano la Kale, jinsi ya kusherekea. Sasa hatusherekei Pasaka kwa kondoo aliyetolewa na mwanadamu, tunasherekea Pasaka kwa kondoo aliyetolewa na Mungu mwenyewe kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Sikiliza kanisa la Bwana, sikiliza unayenitazama, ya kwamba wapendwa, yule kondoo aliyechinjwa kule Misri alichinjwa kwa ajili ya Waisraeli peke yake, lakini yule kondoo pia alikuwa anachinjwa kila mwaka, alikuwa anachinjwa kila mwaka kama kumbukumbu. Lakini tunaposoma juu ya kondoo ambaye Yohana aliyemuona akasema ya kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu kondoo ambaye ni Mungu mwenyewe alimweka yeye, katolewa mara moja tu.
Amen.
Narudia tena, alitolewa mara moja tu. Narudia tena, alitolewa mara moja.
Amen.
Ndio maana hatuna sadaka tena za kuchinja wanyama. Hatuna sadaka tena za kuchinja wanyama. Hakuna wanyama, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna damu, hakuna chumvi, hakuna chochote kinachoweza. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu Kristo, nisikilize ninapomalizia, damu ya Yesu Kristo peke yake ilimtosheleza Mungu, ilimaliza kila kitu, na ndio Mungu akaikubali, na kupitia hiyo akasema imekwisha, na kupitia hiyo akasema imekwisha. Maana yake tumepona, maana yake hatutakufa, kwa sababu wanadamu wanataka tufe kama Farao alipokuwa anataka. Oh, katika jina la Yesu naomba damu ya mwana kondoo ikufunike, damu ya mwana kondoo ikutetee, damu ya mwana kondoo ikupiganie, damu ya mwana kondoo ifunike watoto wako, ifunike maisha yako, ifunike ndoa yako. Damu ya mwana kondoo iliyomwagwa pale Golgotha miaka 2000 iliyopita, bado nguvu yake ipo, bado uwezo wake upo, bado mamlaka yake ipo. Ndio maana wanyang'anyi, ndio maana makahaba leo wanaokoka kwa damu ile ile ya mwana kondoo wa Mungu. Ndio maana majambazi wanaokoka leo kwa damu ile ile ya mwana kondoo. Ndio maana ndoa zilizoparaganyika zinapona kwa damu ile ile ya mwana kondoo. Ita damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Itetee maisha yako. Simama. Tusimame. Damu ya Oh, ah, oh, ah, mtazame huyo aliyeangikwa juu, ili sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu, tazame wala usifanye tashwishi. Oh, tazama, hey, tazama uishi msalabani, tazame huyo aliyeangikwa juu, ili sasa upate ishi. Haleluya! Hey, hey. Wewe msalabani, tazame huyo aliangikwa juu, sasa upate ishi. Ah, hey. Oh, Bwana siye kondoo wa kuondoa dhambi na makosa yako ya roho. Bwana ah, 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 alitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yangu ni heri yalitimizwa, alitosha, alitosha neno lake na mkono wake yote ikaongozwa usiku na mchana, usiku. Yesu rafiki wa kweli, oh, hey, ye Baba, oh, ah, oh, nitaendelea pamoja naye kando lake hiari Bwana Yesu wakati itaongozwa.